Hatimaye Rais wa Rwanda Paul Kagame atamani kustaafu na kuwa mwandishi wa habari. Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema anatamania kustaafu na kukabidhi madaraka baada ya miaka 23 madarakani. Akizungumza katika kikao cha wanahabari pamoja na wenzake wa Kenya William Ruto katika mji mkuu wa Rwanda Kigali, Bwana Kagame alisema mpango wa urithi unajadiliwa kikamilifu na chama tawala na kutaja kustaafu kwake kuwa hatua isiyoepukika. Bwana Paul Kagame alisema si lazima kuwa na nia ya kuchagua mrithi wake, bali ni kuweka mazingira yatakayoleta watu wanaoweza kuongoza nchi. Tumekuwa na mjadala huu ndani ya chama chetu tawala tangu mwaka 2010, lakini mazingira, changamoto na historia ya Rwanda vinaelekeza mambo fulani, alisema Paul Kagame. Paul Kagame alisema tena kustaafu kwake ni suala ambalo linapaswa kujadiliwa mapema au baadaye. Nina uhakika siku moja naweza kujiunga na uandishi wa habari katika uzee wangu, ninatazamia hilo, Bwana Kagame alisema. Maoni yake yamekuja siku chache baada ya chama tawala nchini Rwanda Patriots Bloc RFP kumchagua mwanamke wa kwanza kuwa makamu mwenyekiti. Rais Paul Kagame alibakia na nafasi ya uwenyekiti, ameongoza chama hicho tangu mwaka 1998. Hii haikuwa mara ya kwanza kwa Bwana Kagame kuzungumzia kuhusu kustaafu. Mnamo Disemba mwaka 2022 alisema hakuwa na shida kuwa raia mwandamizi wa kawaida. Kagame amekuwa rais wa taifa hilo la Afrika Mashariki tangu mwaka 2000. Ni taarifa kutoka nchini Rwanda. Hatimaye Rais Paul Kagame wa Rwanda amesema anatazamia kustaafu kukabidhi madaraka baada ya miaka 23 na ametamani kazi atakayofanya katika uzee wake ni uandishi wa habari. Na shirika la madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières limesema msaada zaidi wa kibinadamu unahitajika kwa dharura mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. MSF imesema takriban watu milioni 1 wamelazimika kukimbia makazi yao katika jimbo la Kivu Kaskazini katika kipindi cha mwaka jana kutokana na mapigano makali yanayohusishwa na kundi la waasi wa M23. Shirika hilo limesema wengi waliokimbia makazi yao wanaishi katika hali mbaya na timu zote zimezidiwa kabisa na ongezeko la visa vya surua na kipindupindu. Nchi kadhaa za Afrika Mashariki zimetuma wanajeshi mashariki mwa demokrasia ya Kongo katika juhudi za kuwataka waasi M23 kuondoka maeneo hayo. DR Congo imeshtumu nchi jirani ya Rwanda kwa kuunga mkono kundi la waasi hao, madai ambayo Rais wa Rwanda Paul Kagame anakanusha kila siku. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye shirika la madaktari wasio na mipaka Médecins Sans Frontières limesema msaada zaidi wa kibinadamu unahitajika kwa dharura mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa ufuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.